Mtazamaji wa Global TV, niko eneo la Kimara Kona jijini Dar es Salaam na nimekuja kuonana na kijana Tebbe. Tebbe ni kijana ambaye aliweza kubahatika kusomeshwa vizuri na wazazi wake na mpaka kuhitimu shahada ya masoko katika chuo cha biashara cha CB kilichokuwepo pale Posta jijini Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya ugonjwa ulimvaa na hatimaye akapita kipindi cha misukosuko ndani ya miaka 9 mpaka hii leo. Na hapa alipo tayari ameshafanyiwa operation 11 kwenye kichwa chake na sasa hivi haoni tena. Basi tumekuja kwenu mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu mbalimbali, basi msikilize hadithi hii ya kuumiza ya kijana Tebbe na halafu tuweze kuona namna gani tunaweza tukamsaidia ili aweze kutimiza ndoto yake tena. Ungana na mimi IMELDA Mtema. Muda mfupi tutaenda kumsikiliza kijana Tebbe. Habari kaka?
Salama, sijui wewe.
Salama, pole kwanza kwa kuumwa.
Asante.
Ningependa kwanza majina yako yote, we ni nani, unaitwa nani?
Naitwa Tebbe Salum Said Hassan Tebbe.
Aha. Tebbe, tuko hapa kwanza kujua hasa nini ambacho kimekupata, maana takriban miaka 9 uko nyumbani na ni mtu ambaye ulikuwa na ndoto zako nyingi. Kwa kifupi, labda nini tatizo lilikuanzaje na mpaka kufikia hii hali uliyokuwa sasa hivi?
Kama mama alivyoelezea, yani kwa na yani ni dhara nitoka tu kwenye sehemu zangu za kukaa, maana napenda kuangalia TV kwenye mambo ya michezo. Toka na rafiki yangu nikajikuta nimekanyaga kama mdudu fulani, nikahisi kama mdudu mkali, nikaambiwa nimechomwa na mdudu. Baada ya hapo akanipeleka hospitali nikafanyiwa matibabu, ila baada ya siku mbili tatu mguu wangu ukavimba, ni mguu wa kulia, si ndio? Mguu wa kulia ukavimba kidogo, ndo nikaanza matibabu, ila bado, ila kadri siku zidi kwenda mguu kazidi kuchukiza kidogo, ndo daktari akasema nanilii, huu tukifanya masiara inaweza kaa nilii mguu kakatwa.
Ukakata.
Basi ndo kafanya matibabu, ila nashangaa nilipoenda hospitali tena kufanyia matibabu, kuoshwa mguu tena, mguu ukaoshwa vizuri tu. Baada ya siku mbili tatu kaa naendelea vizuri tu, ila ghafla tu nika sioni. Baada ya kuanza shughuli zangu za kuajiriwa, nilijitolea mara kwanza, ila baadaye nikapata nini na homa kali, nikarudi nyumbani nikatibiwa, nikakaa sawa, nikasema ngoja nikatafute kazi kufanya nyumbani tena hivi, sio vizuri, nikatafuta kazi sehemu nyingine.
Aha, pole sana. Nafikiri umeongea kwa kifupi kidogo, nafikiri kuna vitu vingine ambavyo huvikumbuki, ila nafikiri mama ataweza kuelezea zaidi nini ambacho kimekupata. Angalau wewe tumekusikia kidogo na tutaenda kuzungumza na mama. Mama yeye ataweza kufanua zaidi kuhusiana na tatizo lako. Pole sana.
Ndio, asante sana.
Sasa hivi tunaenda kuzungumza na mama. Yeye mama anaweza akazungumza vizuri na kwa ufasaha kidogo kuhusiana na tatizo la mtoto wake Tebbe. Mama, habari?
Nzuri, habari za kazi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Veronica George Tebbe au Mrs. Tebbe.
Aha, Veronica, tumeongea kidogo na kaka Tebbe hapo.
Ndio.
Ametueleza, lakini kwa mambo yakaa kidogo yanachanganya, lakini naona wewe unaweza kutuelezea kidogo kwa ufupi na mtu akaelewa kwa ufupi tatizo lilivyoanza mpaka hapa sasa hivi kilipofika na nini ambacho kinahitajika.
Asante ndugu mtangazaji. Tebbe alizaliwa 1991 tarehe 16 mwezi wa 12. Alizaliwa vizuri, akalelewa vizuri, akasoma akamaliza darasa la 7 vizuri, akamaliza form 4 vizuri, akaenda chuo. Akamaliza chuo mpaka akafikia degree. Kabla kumaliza somo la mwisho la degree yake ndo akapata tatizo. Wakati wa usiku kwenye saa 5 aliingia chumbani kwake kwenda kulala. Mzima na mwenye afya, tukajua watoto wameenda kulala.
Sasa baada ya muda dadake akanipigia kelele, mama mama mama, toka huku, kaka anakufa. Kweli nikatoka nikaenda chumbani kwa Tebbe, namkuta Tebbe amedondoka chini, anatoka mapovu, macho ameyatoa, mikono anatupatupa. Hai, tatizo gani tena, umeng'atwa na kitu gani? Tukahangaika mle ndani, hamna kitu. Bahati nzuri babake mdogo yupo, tukamchukua tukampeleka hospitali Palestina. Kufika Palestina, bahati mbaya kukawa hakuna umeme na hakuna jenereta. Wakasema nendeni Mwananyamala. Tukaenda mpaka Mwananyamala. Kufika Mwananyamala akapokelewa vizuri, wakahangaika naye akapata fahamu. Wakamhoji, ulikuwa unajisikiaje? Akasema mimi sijui chochote, kwanza huku nimefikaje? Basi kutokea pale akapimwa pimwa, kuonekana tatizo, tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani asubuhi yake tena tukaenda Mwananyamala. Kufika Mwananyamala ili kufanyiwa vipimo zaidi. Baada ya kufanyiwa vipimo akaturufaa twende Muhimbili kwamba akafanyiwa kipimo cha MRI. Kufika kule kukahamishiwa, akafanyiwa kipimo cha MRI, majibu alivyotoka akakuta kwamba kichwani kumejaa maji. Wakauliza kwamba madaktari wakauliza kwani tatizo hilo alikuwa nalo akiwa mdogo? Akamwambia hapana, mbona amezaliwa vizuri, hakuzaliwa na kichwa kikubwa, amezaliwa mzima kabisa na hakuwa na tatizo lolote mpaka amemaliza chuo. Wakasema basi sasa inabidi kwa shida hii inabidi afanyiwe operation, awekewe shunting kwa ajili ya kutoa yale maji kutoka kichwani kumsaidia kupeleka kwenye tumbo. Kweli akafanyiwa operation hiyo, ilikuwa mwezi wa 10. Ilikuwa mwezi wa 10 akafanyiwa operation hiyo 2019. Baada ya kufanyiwa operation akaendelea vizuri. Bahati mbaya sasa, baada ya ile operation kumaliza tu miezi 6, ule mpira tumboni ukafyatuka. Kwa hiyo tumbo likajaa, likawa limejaa maji. Tukamrudisha Muhimbili. Muhimbili kule wakahangaika naye, wakasema hapana, huyu labda apime TB. Amepimwa TB. Wakasema mpeleke kwenye moyo, akapimwa moyo, hakuna tatizo. Hali ikaendelea kuwa mbaya. Tukaenda tena kwa madaktari wa kichwa, wakasema huyu itakuwa ni TB, mrudisheni kule kule. Tukaona hali mbaya, tukamhamishia Rabinisia. Kufika Rabinisia kupimwa pale, wakasema maji yamejaa tumboni. Kwa hiyo wakamfyonza maji yale kwa kutumia sindano, akatoa maji yakatoka lita karibia 5. Baada ya pale ilikuwa siku ya Jumanne, ilikuwa siku ya Jumatano. Alhamisi yake wakamuingiza theater, wakamfanyia operation ya tumbo, wakarekebisha ile shanti. Baada ya kurekebisha ile shanti, kwa hiyo sasa kutoka hapo ikawa imeshapata infection, kwa hiyo infection ikaenda kichwani. Hali ikawa mbaya zaidi. Ikabidi wambadilishie tena ile shanti. Akabadilishiwa shanti. Kaugua pale, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakaa, hali ikawa mbaya tena. Kwa hiyo mwendelezo ukawa ni kupelekwa Muhimbili, tukahamishiwa tena Muhimbili Mloganzila sasa. Kufika Mloganzila pale wakamfanyia tena operation kutoa ile shunting. Na hiyo shunting alikuwa amewekewa kule nani huku Rabinisia.
Kwa hiyo ikawa ni kwamba akiwa anaenda anatolewa
Anatolewa, anafanyia operation, anabadilishiwa.
ambao sasa hivi ni ngapi mpaka sasa hivi?
Operation anazofanywa ni operation 11 kichwani. Mbali za kutobolewa matundu na za kubadilishwa shanti. Zimefika operation 11.
Na kwa hiyo ina maana akifanyiwa kichwani anafanyiwa na tumboni.
Kwa sababu akiweka kile kichombo kichwani, kile kina nini kimashine kinaleta mrija tumboni, lazima apasue na tumboni kuweka ule mrija vizuri.
Kwa hiyo ni kwamba kichwani ana 11, tumboni ana 11.
11.
Kwa hiyo jumla ukijumlisha na maana ni operation 22.
22 kwa mtu mmoja.
Okay. Sasa na ni hospitali wanasemaje? Nini ambacho kifanyike ili Tebbe aweze kupata matibabu sahihi? Maana mpaka sasa hivi haoni.
Yaani mpaka sasa ukienda kule nani huku Muhimbili, kule Muhimbili Mloganzila, yani wameshafikia hatua kwamba sasa wanaona kwamba yeye wanavyosema, wanasema sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu macho, lakini hali ni mbaya vile vile bado. Kwa hiyo hali ikawa hivyo, matokeo yake tukaenda Moshi, tukasikia madaktari kutoka nje wamekuja kutoka Moshi. Tukampeleka Moshi. Kufika kule wakamfanyia kipimo cha MRI, wakakuta maji yapo tena kichwani yamejaa, ndio sababisha mpaka haoni na hana balance ya kutembea vizuri.
Haoni.
Kwa hiyo anatembelea kigari tu, ukimnyanyua hapo lazima umshikilie, au kwa mwendo mkali lazima mrefu lazima umweke kwenye kigari. Wakawa imeshindwa. Basi wale wakasema kwamba huyu lazima tumpeleke nje tukambadilishie hizo shunting zote zitoke, awekewe nini program shanti. Ile program shanti ndio itamsaidia, itakuwa wanaicontrol pressure ikizidi wanaicontrol wenyewe. Kwa hiyo nikasema sawa, lakini sasa uwezo wa kusema kumpeleka sina. Nikarudi tena Mloganzila nikawaeleza, wakasema mbona anaendelea vizuri, hamna sababu, lakini sasa tatizo bado liko pale pale, kwa hiyo ana uhitaji wa kupata hayo matibabu.
Ambao ni kiasi gani kama mmeambiwa?
Tumeambiwa karibia tuseme milioni 29 na kama milioni 30 hivi.
Kwa hiyo kumbe inahitajika milioni 30 ambapo yeye Tebbe aweze kupata matibabu stahiki na kuweza kumwekea hicho kifaa kitakachoweza kumonita hayo maji kichwani.
Milioni 30. Ndio. Ndio, ndio.
Okay, sawa. Na baada ya kupatikana mfano hiyo hela, Mungu akajalia, matibabu yanafanyika hapa au nje ya nchi?
Matibabu wanasema anakwenda kufanyika India. Ndio hospitali ili kwa kufanyia matibabu.
Aha.
Na hicho kifaa pia kinapatikana nje, hapa Tanzania hamna hicho kifaa.
Aha. Ye baada ya kumaliza shahada yake ya masoko aliweza kupata kazi sehemu yoyote?
Alipata kazi idara ya maji Moshi. Akafanya kwa muda wa miezi 3.
Basi.
Baada ya hapo akaanza kuumwa, ndio mpaka leo hajatoka ndani. Ni hospitali na
Na miaka 9 sasa. Sasa mama, naona unahangaika na mtoto na najua kidogo umri umesogea. Nini ambacho unafanya? Labda kinaingiza kipato kidogo cha kukula kipatikana, au labda baba kama yupo.
Baba amefariki 2017. Ametuacha wazima, tumeacha na afya zetu, hatuna shida, tunaendelea, mimi naendelea na biashara zangu ndogo ndogo, kuhangaika huku na huku, kutafanya biashara, watoto wangu wale, wengine wasome, lakini maisha yalikuwa ni mazuri. Lakini ilivyoingia tatizo la ugonjwa limetuathiri, limeharibu mfumo wote wa maisha yetu. Tumekuwa maskini, tumeuza, tunauza vitu, tunafanyaje, lakini ili ndugu mwanangu apone, lakini hali inazidi kuwa mbaya.
Ushajaribu kuuza vitu vingi kwa ajili ya kupatia matibabu?
Ninauza, nauza vitu, nauza. Utakuta yani kama thamani zangu nyingi nimeuza. Ninauza. Yani imefikia hatua sasa sijui niuze nini, labda niuze nyumba. Tutafute pa kupanga ndo tu apate matibabu, hamna jinsi. Je, nikiuza nyumba tutaishi wapi?
Kweli kabisa.
Maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Na nimebaki mama mjane, ninahangaika na watoto. Nimeachiwa watoto hawa, huyu yuko chuo na mdogo wake yuko chuo na mwingine yuko sekondari form 4. Nimefight, nimehangaika mpaka huyu amemaliza chuo, mdogo wake amemaliza chuo, na nilikuwa na mtoto wa mdogo wangu pia naye alikuwa chuo. Lakini nimehangaika, watu magonjwa hamna. Nahangaika, ninachokipata tunakula, lakini ingine nasomesha watoto.
Somesha watoto.
Lakini mpaka sasa hivi hali imekuwa ni mbaya, ni mbaya. Kijana kupona haponi, tumeshamaliza pesa, tumebaki hatuna pesa, hatujui tufanye nini, lakini kijana kupona haponi. Tunahangaika, hali inazidi kuwa mbaya.
Mungu ni mwema, atapona. Mungu atapona, atapona. Na watoto na yeye Tebbe ndio mtoto wa kwanza.
Tebbe ndio mtoto wa kwanza, wa pili ni wa kiume, wa tatu ni wa kike. Ndio amemaliza form 6 naye hana kazi, yupo tu nyumba. Amemaliza chuo kikuu hapa Mlimani. Yupo tu nyumbani hana kazi, anahangaika na biashara vyake basi. Bora maisha yanamwendea.
Basi pole Mama Tebbe, mimi nachoamini watu wanakusikia, serikali yetu ipo inakusikia, lakini mamlaka husika, watu mbalimbali ambao wenye mioyo mema wanaweza wakafanya chochote kwa kijana Tebbe na Mungu akamjalia, basi akaja akatimiza ndoto zake na akapona kabisa.
Asante. Amin. Amin.
Basi Mama Tebbe, naomba utajie namba zako za simu za mkononi ambazo mtu anaweza akakutafuta yeye akakupata na chochote anaweza akakitoa kupitia namba yako.
Namba yangu ni 0697 96 94 88. Hiyo ni ya Airtel. Ya Voda ni 0754 38 18 38. Hiyo ndio ya Voda.
Jina nani?
Jina Veronica George Tebbe.
Taja tena.
Namba ya Airtel ni 06 97 96 94 88. Na ya Voda ni 0754 38 18 38. Jina ni Veronica George Tebbe.
Haya, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza hadithi ya kuumiza sana kutoka kwenye familia ya Tebbe, na mama yake ameweza kuzungumza jinsi kijana wake ambaye ni wa kwanza na alikuwa akijua ndiyo atakuwa ni tegemeo kwa sababu amemsomesha kwa shida na mpaka kumaliza chuo kikuu, lakini kwa bahati mbaya ndipo maradhi yalipomkuta. Basi chonde chonde Tanzania, chonde chonde serikali yangu, kijana yuko hapa na anahitaji milioni 30 aweze kwenda kutibia nje ya nchi ili basi aweze kurudi au kuendelea na maisha yake kama zamani na kutimiza ndoto zake. Mama yake ni mjane na ndiyo tegemeo lao kwa sasa, na tayari ameshakuwa mtu mzima. Basi si serikali tu, taasisi binafsi na watu ambao wenye mapenzi mema ambao wanaweza Kutoa chochote kwa ajili ya Tebbe. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV.